Unaona huyu kijana nimemwona mara mbili hapo sasa kwa True Watchdog. Anasema Director J alituma magoons kumpiga. Mimi sijui kama ni ukweli au ni uongo kwa sababu video zake jasikia zote. Haina business kwangu, lakini swali yangu ni hivi, kwa wale ambao wamesikia video zake zote, hakuna proof ya kuonyesha Director J alimpiga? Ndio yeye amekuja na proof hapa kuonyesha alifanyiwa surgery. Sijui inaitwa hospitali gani? Kenyatta Hospital. Okay. Hiyo ndio proof ako nayo. Mimi nataka kuuliza swali. Wakati Director J alituma magoon kumpiga, alijua aje Director J ametuma magoons kumpiga? After that, alichukua action gani? Aliwasitaki kwa polisi? Au aliwasamea au aliogopa? Kwa sababu gani nauliza hii maswali? Kwa sababu kama umetakiwa na magoons, umepigwa, lazima uende hospitali uchukue B3 uende usitaki hao watu. Lazima ukuwe na OB ya hiyo kesi. Sijui kama alistaki au ako na OB au ako na P3 ambayo alichukulia juu ya hao watu. Kama alikuwa anaogopa, sio sahihi amejitokelezea nje. Haogopi sahihi. Kama wakati huo alikuwa anaogopa, hakufanya hizo zote. Sahihi sasa haogopi. Sahihi hatatakiwa. Unajua kuna kesi zingine tukileta kwa social media, kuna mambo zingine tukileta kwa social media, lazima tu think twice. Hatukatai, mimi sijui kama ametakiwa hajatakiwa, kwa sababu hizo video zenu zote mbili jasikia zote mpaka mwisho, na sijui kama alireport kwa polisi. Kama alikuwa na report kwa polisi, lazima akuwa na OB ya kuripoti hiyo kesi, lazima akuwa na P3 ya kuonyesha amepigwa. Sawa. Na wakati hiyo wale ambao walikuwa wanakaa na yeye, wazazi wake walifanya nini? Parents zake walifanya nini? Walichukua action gani? Osa hii True K amekuja kunika Director J anakuja na story kama haya. Hizi pia lazima tuulize. Lazima tu think twice before tunaongea vitu za vitu zingine. Kama ukweli alistaki, hakuna OB. Kama ukweli alistaki, hakuna P3. Kama ukweli alistaki, hakuna evidence. Ndio yeye ameleta evidence ya kufanyiwa surgery ya hospitali. Alete evidence ya vitu zingine. Mi ABCD nimefanya hivi na hivi na hivi, nimefika hapa na hivi. Sio tujue ukweli, evidence iko wapi? Kwa sababu ya kusema nimetakiwa, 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 nimetakiwa ndio saidiaje? Kwani through Watchdog ndio police? Kwani through Watchdog ndio DCI? Kwani through Watchdog ndio serikali ya kubeba makesi? Na ulijuaje Director J alikuwa taka? Magoons zake alikuja kukuambia. Ulifanya uchunguzi yako ukajua. After kufanya uchunguzi yako ukajua ni yeye ndiye alikuwa taka. Kwa nini uende kuripoti kwa polisi? Kwa nini ukaenda kuripoti kwa DCI? O Director J alinunua polisi zote wa Kenya. Alinunua DCI ya wote wa Kenya. Sio through Watchdog ndio imebaki haijanunuliwa ndio namleta kesi yako kwa YouTube. Kesi yako itasaidiwa aje hapa? Enda msitaki Director J kama ukweli Director J alikuwataka. Kama ukweli Director J alikuleta magoons. Kama ukweli alifanya ABCD unasema, enda msitaki. Kituo cha polisi ziko wapi? Enda msitaki, enda atafutwe, akuje ajibu maswali. Ndio sasa tufuate na video. Tuonyeshe bila alikupiga kichwa yako. Yes, kwa sababu kesi ya kichwa ni kesi ya dangerous sana, kwa sababu inaweza kuharibu akili ukuwe mwendawazimu. Yeah. Si mimi namtetea Director J, sina haja kumtetea, hanisaidii, simjui na sitaki kumjua kwa sababu ni con man, kwa sababu ni con director, siwezi mtetea, lakini fuateni the right procedure, fuateni the right procedure, fuateni the right procedure. Kijana, fuata the right procedure.